Habari za wakati huu mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika uchambuzi wa magazeti ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa 10 2020. Ungana nami Jacqueline Maltin nitakayokuchambulia habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na mezani kwetu siku ya leo ni kuna gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mwananchi Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra Yakinifu, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru, ukweli daima, Mwana Sports, katakio ya michezo na burudani, Champion na gazeti Bingwa. Lakini pia magazeti yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa inasema wazee watalindwa kwa nguvu zote. Hayo ni maneno kutoka kwa Rais Magufuli. Mauaji dhidi yao yadhibitiwa, wanaopata matibabu bure waongezeka. Apiga marufuku wajawazito wasioenda kliniki kutozwa 50,000. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Dkt Mwinyi kutatua changamoto Zanzibar. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Serikali yaruhusu uuzaji wa ethanol nje ya nchi. Habari unaipata katika ukurasa wa 5. Maalim Seif asema serikali yangu itaheshimu utu. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Na Lipumba kuanzisha viwanda vya nguo. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Chadema ya waahidi haki wazee bima ya afya bure. Lakini Zitto ataka Lindi wachague wagombea wa ACT Wazalendo. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Mwananchi Tanzania, habari kubwa nasema Marekani sasa yatahadharisha uchaguzi mkuu, yasisitiza uchaguzi wa haki na amani, yadai haitasita kuwachukulia hatua watakaovuruga. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Magufuli aeleza sababu Silinde kuwania ubunge na Lissu acha gumzo, IGP Sirro amuita polisi. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema mamia wakacha matibabu ya saratani wakimbilia kwa sangoma na maombezi. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. JPM asema tutawalinda wazee na kuwathamini. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Mtanzania Fikra Yakinifu, habari kubwa inasema Magufuli awabeba wazee na wajawazito. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Marekani yasema hawana mgombea Tanzania. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Utafiti waonyesha watoto 15 na vinasaba vya selimundu. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. Habari Leo katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema Magufuli aapa kulinda amani, maelfu wafurika mkutano wake Tunduma. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Wazee wanufaika miaka 5 ya JPM. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Uhuru Vijijini, habari kubwa inasema Magufuli afunika Songwe, abainisha kufanya mkoa huo kinara wa kilimo kupata fursa za masoko, lakini serikali yake kuendelea kuwaenzi wazee na kuwahudumia kwa karibu. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Serikali kuajiri kusambaza walimu shule zote. Hayo ni maneno kutoka kwa Samia Suluhu. Lakini naye Majaliwa asema msiwachague wanasiasa wenye jazba. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mwananchi ya Uhuru Vijijini, kumradhi. Nikumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani.
Tuendelee katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwana Sport. Habari kubwa nasema Isha Morrison, Yanga ya ibana mbavu Simba, lakini Simba ya chimba mkwara mzito. Nayo Jugu hapa vita, vipi Samatta amekunywa chai, naomba msimpunje sukari. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mwana Sport. Lakini pia Champion, habari kubwa inasema kocha Mjerumani atajwa, staili yake ni mabao tu Harembi. Naye Mserbia kumekucha Yanga ni mtaalamu wa mechi za dabi. Ni tiketi tu kocha anatua Yanga. Naye kocha Villa afunguka sababu za kumtema Samatta. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Champion. Bingwa, habari kubwa inasema Manara aibuka na mpya ya kuwakera watu. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini Yanga yadai mkataba wa Morrison Simba batili. Ni mbele kwa mbele, Simba waifuata JKT Tanzania Dodoma wakiahidi ushindi mnono Burundi ya kutosha. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Majira katika kurasa za nyuma ni michezo na burudani. Habari kubwa nasema Yanga bado wamkomalia Bernard Morrison, lakini mashabiki chanzo Simba kuifuata JKT Tanzania kwa basi. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Majira. Mwananchi Tanzania, habari kubwa nasema Dube Kisu waipasha Azam FC na Isapong apewa mbinu mbadala. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa nasema Simba yafuata tatu za JKT na ubingwa, lakini Yanga hesabu kwa Coastal Union kesho. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa nasema Simba kufanya pati Morogoro, naye nahodha Gwambina hapa Ihefu hawachomoki. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa nasema Yanga yapata dawa ya Coastal na Azam FC yajipanga kuiua Kagera. Lakini Simba yasema hatuachi kitu Dodoma. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Uhuru Vijijini, ambalo ni gazeti linalotufungia magazeti yetu ya siku ya leo katika kurasa za nyuma ni michezo na burudani. Habari kubwa nasema Yanga Coastal za pania na Simba Operation Kabambe Dodoma, na Diamond amtaja Magufuli. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Uhuru Vijijini. Nikumbushe mtazamaji usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Ulikuwa na Jacqueline Martin katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Michael Mhina na Prosper Rutayugani. Kutakie siku njema.